Jina anaitwa Mheshimiwa Mwita Maro Magige, jina maarufu naitwa Vatican, ni diwani kata ya Nyamwaga. Shida yangu kubwa mimi ni kuhusiana na miradi inayotekelezwa katika kata yangu, hususan 1% pamoja na CSR. Miradi hii inakuwa haiendi, inachelewa. Mfano katika hospitali ya Nyamwaga kuna miradi ambayo inaendelea pale, kuna ujenzi wa wodi ya watoto, ujenzi wa pharmacy, ukarabati wa theater, ujenzi wa wodi za kina mama na kina baba. Zilitakiwa ziishe mwezi wa 7, sababu mkataba ulikuwa ni wa miezi 3, lakini mpaka sasa hazijakamilika. Sasa changamoto ambazo zipo pale ni kwamba mafundi wanacheleweshewa kulipa malipo yao, vifaa vinachelewa kufika site, lakini vile vile mafundi wanapewa kazi nyingi, yaani fundi mmoja anaweza akapewa miradi zaidi ya 3. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana, lakini pia ufuatiliaji wa miradi hiyo imekuwa ni changamoto, kwa sababu wanaosimamia ni serikali za vijiji, wanaoidhinisha fedha ni halmashauri ambao ndio wafuatiliaji pia, na wanaotoa fedha ni mgodi. Sasa inafikia hatua yule wa kijijini ametekeleza majukumu yake, halmashauri hatujui kama wametekeleza, lakini vile vile mgodini inachukua muda mrefu sana ile fedha kutoka. Sasa sisi watu wa chini tunashindwa kuelewa kwamba shida ni nini pale. Ndio maana sisi tunakuja na mapendekezo kwamba ile fedha itoke mgodini ipelekwe moja kwa moja vijijini ambapo migodi inafanyikia. Lakini pia mimi nina shida, na sio mimi, tuna wengine, kuhusiana na thamani halisi ya miradi. Makisio ya miradi yamekuwa ni makubwa sana ukilinganisha na makisio kwa miradi ambayo inatekelezwa na fedha za serikali. Kwa mfano, wodi ya watoto katika hospitali ya Nyamwaga ambayo ndio hospitali ya halmashauri imetengewa shilingi milioni 222, zaidi ya milioni 222. Hilo jengo la pharmacy zaidi ya milioni 148. Kuna walkway pale wametenga zaidi ya milioni 101. Sasa sisi tukiangalia tunaona kwamba hamna uhalisia na kazi inayofanyika. Tunaona kwamba fedha inayotumika ni nyingi sana, lakini pia kuna miradi ambayo inatengewa fedha ya CSR ambayo tayari ilikuwa imeshafanyika kwa 1% na kuna nyingine ambazo zilifanyika kwa fedha za halmashauri. Kwa ndio maana sisi tunaomba kwamba vyombo vinavyohusika viangalie, vitoe kabisa kwamba uhalali au uhakika wa thamani inayotolewa pale wawianishe. Na naweza kutoa mfano kwenye vyoo, mradi ambao unatekelezwa na halmashauri wanakuambia choo kinagharimu shilingi milioni 1,100,000. Mfano natolea kwenye soko la Nyamwaga, tumepewa pale shilingi milioni 9, choo matundu 4 na kimekamilika. Lakini ndani ya kata yangu hiyo hiyo kijiji cha Makere, katika kijiji cha Komarera tunajenga zahanati pale kwa mradi huo wa CSR. Choo chenye matundu 4 ambayo ramani yake ni sawa sawa na choo cha soko Nyamwaga kimetengewa zaidi ya shilingi milioni 19. Sasa tukiangalia pale uwiano unakuwa hamna. Lakini sio hivyo, kwa thamani hiyo hiyo ukienda kwenye madarasa, serikali wao darasa, chumba kimoja cha darasa kinagharimu shilingi milioni 20 mpaka kukamilika. Lakini kwa CSR ukienda miradi yake darasa linaenda mpaka milioni 38 hadi 40. Kwa sisi tunaona kwamba ile ni changamoto na tunaomba serikali iingilie kati ili fedha iweze kutumika kulingana na hali halisi ya mahitaji.
Jina naitwa Silvanus Gwiboha, ni kaimu mkurugenzi halmashauri ya wilaya Tarime. Kuhusiana na swala zima la fedha za CSR kama ambavyo limejitokeza katika baraza letu la madiwani, ni kweli kwamba bajeti ya kule imeonekana kuwa ni kubwa ukilinganisha na maeneo mengine. Sasa hii kitaalamu, baada ya kuwa tumeanza kuwa tunaifuatilia, ndio tukapewa maelezo kwamba kutokana na miamba inayobomolewa, mtikisiko unavyokuwa, basi ina maana hata zile resho za simenti na mchanga zinabadilika kulingana na mazingira, ndio tuliweza kuelezwa. Lakini niseme tu wazi kwamba tunahitaji kuboresha gharama hizo ili ziweze kuendana sawa na maelekezo ya wizara, kwa sababu wizara mfano katika ujenzi wa chumba cha darasa imetoa kiwango ambacho kinatakiwa kufuatwa. Kwa hiyo ni vizuri hata kule nako kuangalia mazingira ambayo yatawezesha kisiwe juu sana, pamoja na milipuko ambayo ipo. Wito kwa wote wanaotaka kufahamu juu ya CSR, niseme tu kwamba sasa hivi halmashauri tumepokea wakaguzi ambao wataangalia namna ambavyo zinatumika. Kwa hiyo tutapata ushauri kutoka kwa wakaguzi, na sehemu ambako haitakuwa sahihi watatueleza. Hiyo itakuwa ni mwanzo ambao ni mzuri. Wakaguzi wametoka TAMISEMI, Wizarani. Kwa hiyo na sisi tumewapokea siku hii ya leo ambayo ni mwendelezo wa malalamiko ambayo tayari yamekwisha kuibuliwa. Kwa hiyo tunajua kupitia wakaguzi ambao wamekuja na wataalamu wa ujenzi wamo na wakaguzi wa mahesabu wamo, ili waweze kutushauri vizuri zaidi juu ya matumizi ya hizi fedha ambazo sisi tunaziona ni nyingi, zingeweza kufanya kazi ambayo ni kubwa zaidi kuliko kwa jinsi ambavyo inaonekana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.